Na baadhi ya wakulima katika kijiji cha Kileo wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro wamesema wako hatarini kukumbwa na njaa kutokana na mwenyekiti wa kijiji hicho kuwazuia kulima katika mashamba yao licha ya kuwa na hati miliki za kimila. Wakizungumza na TBC kijijini hapo, wakulima hao wamesema mnamo mwezi Aprili mwaka huu uongozi wa kijiji uliwapa barua za kuwasimamisha kulima eneo hilo kwa madai kuwa wamedanganya na kupewa hati isivyo halali. Sauda Shimbo ana taarifa zaidi.
Shamba la Kapori lenye ekari 20 lililoko kwenye kijiji cha Kileo wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro limeingia kwenye mgogoro baada ya mwenyekiti wa kijiji hicho Kazeni Mcharo kuwazuia wakulima wapatao 20 kutolima eneo hilo. Wakizungumzia hali hiyo, wakulima hao wamesema licha ya kuwa na hati halali za kimila, lakini mwenyekiti huyo amewaandikia barua ya kusitisha ulimaji katika shamba hilo huku wakihofia kukumbwa na njaa.
Tukasajiliwa mashamba, tukapiga picha hapa hapa shambani juzi 2010 na kumi na ngapi na 16 ndio na 15 ndio watu wakapata hati miliki.
Katika maeneo hayo ya Kapori kuna maeneo baadhi tuligawiwa na serikali, lakini mengine tulipewa na wazazi wetu kwa maana ya maeneo ya asili. Lakini cha kushangaa kwa wakati huu wa kilimo hiki cha msimu huu, mwenyekiti wa serikali ya kijiji alitusimamisha tusilime kwa sababu wanasema mashamba hayo yana mgogoro baina ya serikali ya kijiji na sisi wakulima.
Cha ajabu, hati hii niliyoshika ndiye yeye amesaini kuridhia kwamba ni eneo langu na si kwa urafiki wangu, kwa mujibu wa sheria zilivyo.
Alipotakiwa kuzungumzia sababu za kuwazuia wakulima hao wasilime shamba hilo, mwenyekiti wa kijiji cha Kileo Kazeni Mcharo amesema amewazuia wakulima watatu tu baada ya kugundua wameidanganya serikali na kupatiwa hati za kimila.
Sitisha baada ya kugundua kwamba ni wavamizi baadhi ya wakulima. Si kusitisha wakulima wote, nilisitisha baadhi ya wakulima ambao niligundua kwamba si yale maeneo walienda kujitwalia bila kufata utaratibu. Kwanza si ya kwao, hakugawanyiwa na kijiji, bei yake si maeneo ya kwao labda ya kurithi kutoka katika familia zao, au si maeneo ya kwao labda kwa kuyanunua, bali walihudhi. Baada ya kugundua kwa kufuata nyaraka au kufuata kumbukumbu za mikutasari, niligundua kwamba maeneo yale si ya kwao.
Hata hivyo, kauli hiyo inapingana na kauli ya mtendaji wa kijiji cha Kileo Michael Kimaro, ambapo amedai kutokuwepo kwa mgogoro huo isipokuwa siasa ndizo zinazosababisha uwepo wa mwenyekiti kutoelewana na wananchi wake.
Ule mgogoro wala sio mgogoro, kwa sababu mgogoro ungetakiwa uanzie ofisini kwangu. Ile tu ni chuki zao za kisiasa. Hati ile kulikuwa na muda wa kuweka pingamizi, ninavyoona mimi kisheria. Lakini ule muda wa pingamizi nadhani hawakuutumia.
Aaron Mboo ni mkuu wa wilaya ya Mwanga.
Nikishaongea naye huyu mwenyekiti nikajiridhisha hayo malalamiko ya watu, kama mimi kazi yangu ni kuangalia kama vinavyolalamikiwa ni vitu ambavyo viko ndani au nje ya sheria. Kawaida takiwa watu wafanye chochote wanachofanya, wafanye ambacho kiko ndani ya sheria, kanuni na taratibu. Kwa kama nikigundua kuna sehemu ukiukwaji wa sheria ulifanyika, basi nitafanya maamuzi kulinganisha na data nitakazozipata.
Kutoka Mwanga, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.